Kitu cha kwanza kabla Mungu hajaumba ni roho yake kutulia. Na wewe umeumbika kwa mfano wa Mungu. Kama roho yako haijatulia, kama hauna utulivu ndani yako, hakuna kitu kinaweza kikaumbika ndani yako. Usijihangaishe. Hakuna mapepe, watu wa misele, watu wanaozurura. Na kuna vijana wana roho ya kiroboto. Emilian, kuna vijana wana roho ya kiroboto, wana mahangaiko, yani hapa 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 hapa, yani mpaka unajiuliza huyu ana kichaa au hakuna utulivu, hakuna utulivu. If you have a focus, if you have a vision, if you have a dream, please, lazima uwe na muda wa utulivu ndani yako. Lazima uwe na muda wa utulivu. Hey, kuna watu hawana utulivu. Na acha nikwambie tu, kuna ambao hata wanaachika kwa sababu hawana utulivu. Yaani tumekutana tu sijui kwenye fellowship ya hiyo USCF zenu, alafu ikatokea tu tumeanza kuwa karibu na bado huko rohoni, na mimi nimepandisha, nimeweka MB za kuoa huko. Unakuta kuna kijana ameweka MB zake ziko full, ana mawimbi, yani ana MB internet inasoma ndani kwamba anataka kuoa, na wengine wameshaweka maombi yao kwenye boksi la maombi pale. Kwa hiyo kila saa mchungaji Kimara anapobandika mkono pale, tayari MB huko zinazunguka za kuoa fulani. Basi hauna hata utulivu. Umeandikiwa tu message, dada ulipendeza leo, nilikuona, Mungu akubariki. Tayari, tayari. Tayari. Huna utulivu. Ameshaniambia mwenyewe amenipenda. Mbona ulisimama naye pale? Mbona ulisimama naye pale? Yule mbona mtu wangu? Mchumba wangu ashaniambia. Hey, jamani dada. Tulia. Ulipendeza, mwambie na bodi lenyewe kaka, samahani sana. Hello. Hello. Yaani utulivu. Utulivu. Unajua kwa nini nimekuwa nikiwaambia wadada wengi wanakuja sana kwenye maombi hapa madhabahuni, nimeachika mchumba wangu, nilikuwa na mtu ameniacha, nilikuwa na mchumba ameniacha, nilikuwa na mchumba ameniacha. Lakini namuuliza, ulitulia? Manake pia wanaume nao hawataoa wanawake ambao hawana utulivu. Manake tutakuamini vipi kama sasa hivi uko hivi, utakuja kubadilika lini? Nini kitakubadilisha hasa? Kwa hiyo tunaangalia sana utulivu wa ndani. Lakini pia hali kadhalika hata vijana wengi wanakuja hapa wameachwa. Wanaachwa. Na ni bora mwanamke aachwe kuliko mvulana. Anajiona kama sanamu ya Michelin. Kila akijiangalia hajielewi, nimeachwa achwaje. Anapata depression kubwa. Haogi, kikwapa. Ukimchunguza tukaachwa. Wengine wanaugulia ndani kwa ndani mpaka vidonda vya tumbo, kaachwa. Lakini swala zima hapa nataka kuzungumza juu ya utulivu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji mengi. Na unajua kwa hakika kwenye kilindi cha bahari kitu hakiwezi kutulia. Lakini roho ya Mungu peke yake ilitulia juu ya uso wa maji na ikatulia pale. Na Biblia inayosoma inaniambia ndipo Mungu akaanza kuumba. Kama una vitu ambavyo unataka viumbike katika maisha yako, kutengeneza future, kutengeneza destiny yako, kununua hatima yako, katika mambo mengi tunayozungumza, lakini kubwa kuliko yote, ili uwe creative person, Lazima uwe na utulivu.